Tunaomba.
You can join our hands together and celebrate the Lord.
Tunaweza shikanisha mikono yetu tumfurahie Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
For those who are viewing us live, you can click the like button there and we'll see you.
Kwa wale ambao wanatutazama kule mtandaoni, unaweza bonyeza hicho kitufe kwenye upande wa kulia ili tukuone.
We salute you for choosing to be with us this day.
Tunakusalimia maana umeamua kuwa nasi siku ya leo.
This is Remnant of Christ Ministries, where we preach Christ and Him crucified.
Hii ni kanisa ya Remnants of Christ ambapo huwa tunamhubiri Yesu aliyesulubiwa,
And by so doing, we add value in the lives of men.
na ambapo huwa tunaongeza dhamana kwenye maisha ya watu.
So may the Lord bless you even as we continue hearing the word of God.
Kwa hivyo Mungu atubariki tunapoendelea kulisikiliza neno la Bwana
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Let us turn our Bibles to the book of Malachi.
Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Malaki.
We've been doing a study in the book of Malachi.
Tumekuwa tukichambua kitabu cha Malaki
And the Lord is faithful.
na Bwana ni mwaminifu.
You can take your precious seats in Jesus' name.
Na pia unaweza kalia kichwa cha adui yako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So previously we were looking at we had an introduction.
Awali tumefanya utangulizi
And we set some few things in order.
na tukaangalia mambo kadhaa,
And we declared that the book of Malachi is one of the interesting books that the church needs to be going through or to have gone through.
na tukagundua ya kwamba hiki kitabu cha Malaki ni kitabu kinachovutia kanisa au kanisa inapaswa kuwa imekisoma mara kwa mara.
We said this book is post-exilic book,
Na tukasema ya kwamba hiki kitabu ni kitabu cha baada ya watu kutoka kwenye utumwa.
because those children who were in exile came back to their lands in three major groups.
Kwa sababu wale Wanaisraeli waliokuwa kwenye utumwa walikuja wakiwa kwenye vikundi vitatu.
Anyway, I will not do a review. If you want to follow up and catch up, you can go to our previous recording and that sermon is there.
Wacha nisirudie yale yote ambayo tumezungumzia, unaweza enda pale mtandaoni na ufuatilie huo uchambuzi ama utangulizi huo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So in our previous teaching, we talked about the oracle number one, that was Yahweh's love for Israel.
Kwenye fundisho la kwanza kabisa tuliangalia msingi wa Bwana ambao ni mapenzi yake kwa wana wa Israeli.
That one tells us that when the children of Israel resumed to their land, they forgot that God had loved them.
Ikatufahamisha ya kwamba baada ya wana wa Israeli kurejea kwao wakasahau kuwa Yahweh alikuwa anawapenda.
We say that one can happen to either of us.
Tukasema ya kwamba jambo hilo linaweza mfanyikia mmoja wetu.
Because after all that they went through, they had that tendency to ask, do you, Lord, really love us?
Kwa sababu baada ya yale ambayo waliyapitia walikuwa wakijiuliza, Bwana bado watupenda?
Because there are some things that can happen to your life.
Kwa sababu kuna mambo ambayo yanaweza kufanyikia maishani,
Sometimes this thought will click into your hand.
na wakati mwingine wazo hili linakujia akilini.
That where was God when all these things were happening to my life?
Mungu alikuwa wapi wakati mambo haya yalikuwa yakinifanyikia?
That's what was happening to the children of Israel.
Hayo ndio yalikuwa akiwafanyikia wana wa Israeli.
They were asking God, where is your love?
Walikuwa wanamuuliza Bwana, mapenzi yako yako wapi?
After we have suffered all this.
Na baada ya kuumia huku kote, haleluya,
Hallelujah. But the Lord responded to them
lakini Mungu akawajibu
with a concept, a context in the book of Genesis.
na kupitia dodo fulani kwenye kitabu cha Mwanzo,
And he quotes and said, Jacob I loved, Esau I hated.
na akasema ya kwamba Yakobo nilimpenda lakini Esau nilimchukia.
In other words, God was telling the children of Israel, you never chose me, but I decided to choose you in your wickedness.
Hiyo inamaanisha kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli, sio nyinyi mlinichagua, Bali ni mimi niliwachagua katika udhaifu wenu.
Hallelujah.
Haleluya.
So even in our works of the ministry, we should continue working knowing that we never chose him, but he chose us.
Hata wakati tunapofanya huduma ni vyema kufahamu sio yeye, si sisi tulimchagua, bali ni yeye aliyetuchagua.
And we said it is a privilege to you who have been chosen.
Na tukasema ya kwamba ni kama kibali kwako wewe ambaye umechaguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You are no better than those who are drinking outside.
Wewe si ati ni mwema kuliko wale ambao wanakunywa huko nje.
We are no better than those who are sinning outside there.
Sisi sio wazuri kuliko wanaotenda dhambi huko nje.
It is only that we have an encounter with his grace and his mercies transformed our lives.
Lakini ni vile tulipatana na neema yake ikabadilisha maisha yetu.
Glory to God.
Bwana Yesu apewe sifa.
So you never chose him, but he chose you.
Sio wewe ulimchagua, bali ni yeye aliyekuchagua.
When you understand that, then you understand his love, the magnitude.
Na unapoelewa hayo utaelewa kwa kina mapenzi yake.
We said that if God was to check our genealogy or our generation,
Tulisema kama Mungu angekuwa anaangalia asili yetu,
we could not have been even where near his temple.
hatungekuwa tumekaribia madhabahu yake kwa vyovyote vile.
Our history is told in my generation
Historia yetu huwa inaelezewa kwenye familia yetu
that our grand-grandfather
ya kwamba babu mkuu
was one of those guys walikuwa wana, wale wanaenda kwa mlima.
alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanaenda kwenye mlima.
Na hapa juu Mount Kenya kuna pahali inaitwa Thingeni ama Thogori ama nini.
Na haha kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ harĩ handũ hetagwo Thũngũri.
Kuna mahali wazee huwa wanaenda hapo wanatokoza miungu ya hapo, alafu mambo inafanyika.
Harĩ handũ athuri mathiaga na hau hawaing'a kũrongoria ngai ciao.
Okay. So if God was to check our genealogy, we were very far from his.
Kwa hivyo kama Mungu angekuwa anaangalia asili yetu, tulikuwa mbali sana na neema yake.
Tulikuwa mbali. So today I want us to check the second oracle
Kwa hivyo leo nataka tuangalie asili ya pili ama funzo la pili.
that God gave the Malachi the prophet.
Funzo ambalo Mungu alimpa Malaki aliyekuwa nabii.
And our topic today will be looking at the priest's illicit practices and indifferent attitudes.
Rudia tena.
Okay, the priest's illicit practices
Tabia za makuhani ambazo hazipendezi
and indifferent attitudes.
na kwenye mtazamo mbalimbali.
Okay, that is it. So we are going to look at categorically how the priests were supposed to perform their duties and how they failed.
Tutaangalia jinsi makuhani walivyopaswa kufanya kazi yao, au majukumu yao, lakini hawakuyatekeleza vilivyo.
So in our last teachings, we started in the book of Malachi chapter 1 from verse 1 to 5.
Tuliangalia kwenye kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
So today we are going to read from verse 6
Kwa hivyo leo tutaangazia mstari wa 6
until to chapter 2 verse 9.
mpaka tufike sura ya pili mstari wa 9.
Now a son honoreth his father,
Mwana humheshimu baba yake
and a servant his master.
na mtumishi humcha bwana wake.
Now this is another concept that the Lord is speaking to Malachi, to speak to the priests.
Hili ni jambo lingine Mungu anamzungumzia Malaki ili awafikishie makuhani.
The Lord starts by introducing a concept of a father and a son.
Bwana anaanza kutanguliza kwa kutuletea uhusiano kati ya baba na mwana.
Because the relationship between a father and a son is that one of a master and a servant.
Uhusiano kati ya baba na mwana ni kama ule wa mtumishi na mwajiri wake.
Now he continues to say, if then be a father, where is my honor?
Anaendelea kusema, basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Because as sons, you are expected to respect and honor your father.
Kwa sababu kama wana tunatarajiwa kuwaheshimu baba zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are a son or a daughter to a family, you have a responsibility to honor your parents.
Kama wewe ni mwana kwenye familia, ni wajibikaji wako kuwatii wazazi.
But the Lord is asking the children of Israel,
Lakini Bwana anawauliza wana wa Israeli,
if then be your father, then where is my honor?
Kama mimi ni baba yenu, wapi heshima yangu?
And if I be a master,
Na kama mimi ni mwajiri,
then where is my fear?
wapi uoga ama wapi heshima yangu?
That tells us that the children of Israel walikuwa wamefika mahali they do not honor God as their father.
Hiyo inakufahamisha kwamba ilikuwa imefikia mahali wana wa Israeli wakakosa kumheshimu Mungu baba yao.
Neither did they have the holy fear as their master.
Pia hawakuwa wanamuogopa Mungu kama mkuu wao.
Then he says that unto the priests,
Na pia anaendelea kusema, enyi makuhani
that they despise my name.
mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema
And ye say, wherein have we despised thy name?
tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
You know, God speaks to the priests.
Mungu anawanenea makuhani.
I don't know whether you understand the concept of the priest in a tabernacle.
Sijui kama unaelewa majukumu ya kuhani kwenye madhabahu.
Because all the other members were looking upon the priest for direction.
Kwa sababu watu wengine walikuwa wanawaiga makuhani kama vielelezo.
But now the priests even themselves did not know that they were despising the name of the Lord.
Lakini makuhani pia hawakuwa wakielewa kuwa wanalidharau neno la Bwana, jina la Bwana.
This was a great trouble.
Hapa kulikuwa na shida.
Because if the leaders who are supposed to lead even themselves, they are not, they are out of their conscience.
Kama watu ambao wanapaswa kuigwa pia wao hawajui ni nini kinaendelea, hawajifahamu.
Then hapa tunasemaga kimeumana.
Hau niho tugaga nĩ gĩaita na ndumo.
Number 7 inasema hivi.
Mstari wa 7 Biblia inasema
You know, the Lord is trying to show them why, how have you despised me? Where is my honor? This is what you have done.
Mungu anataka kuwaonyesha ni vipi mmekosa kuniheshimu.
You offer polluted bread upon mine altar.
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema
And ye say, wherein have we polluted thee?
sisi tumekutia unajisi kwa njia gani?
In that he said that the table of the Lord is contemptible.
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
So that is one thing that these people are doing.
Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza hawa watu wanalifanya.
They are offering polluted bread.
Wanatoa mkate ulio na najisi.
Verse number 8.
Mstari wa 8,
And ye offer blind for sacrifice.
tena mtoapo sadaka aliye kipofu
And is that not evil?
si vibaya?
Hello?
Halo?
Mungu anaambia mnasema hamjui vile mna disrespect my name.
Ngai arauga mutiramenya ũrĩa mũnjagĩire gĩtĩo,
Ama mnasema hamjui vile you are despising me.
kana mũtiũĩ ũrĩa mũranjagĩra gĩtĩo.
Now when you offer those blind animals,
Wakati mnatoa kafara hawa nyama vipofu
na mnaleta mikate ambayo ni polluted bread,
na mnaleta mikate iliyo na najisi,
Mungu anauliza, isn't that evil?
Mungu anawauliza hiyo sio vibaya?
And ye offer the lame and the sick.
Mnamtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa.
Now, this is more serious.
Jambo hili linaelekea kuchukua mwelekeo mwingine,
It is more serious.
linaelekea kuchukua mkondo mwingine.
Imagine you are to offer sacrifice here.
Nataka ufikirie ulikuwa utoe kafara hapa,
Alafu unaenda kwa ile chuba yako umefuga kuku hapo.
ugathiĩ ũkahingũra kĩũmba gĩaku kĩrĩa ũrĩithĩirie ngũkũ,
Unaona kale hakaoni.
ũkaetha ngũkũ ĩrĩa ta ĩrĩa ĩthiaga kĩrĩa haha kanitha-inĩ.
Kale kaoni ndiko unachukua unatega, hii ndio napelekea Mungu.
Gakũkũ karĩa ka white gokaga haha, kau nĩko ũratwarĩra Ngai.
Kuna kengine kanapitaga kama kanarudi nyuma.
Gathiaga ta beshti ũguo.
Sasa imagine they were offering such kinds of animals for sacrifices.
Walikuwa wanamtolea Mungu wanyama kama hao kama kafara.
Na kuna wengine walikuwa huko wanaona kaka ni karwaru ke hakuhĩ gũkua, kaka ngũgatwaranga kĩgongona-inĩ, I offer as a sacrifice before it dies.
Magetha karĩa karwaru karĩa karaharwo karĩa gatigĩtio hanini gũtumbũka, kau nĩko maratwarĩra Ngai ta igongona.
So when Lord looked at how these people are doing their sacrifice,
Wakati Mungu aliangalia jinsi wanavyotoa kafara zao, akamwambia Malaki,
then he spoke to Malachi. Akamwambia, go tell these people they do not honor me as their father.
nenda ukawaambia hawa watu hawaniheshimu kama baba yao,
They disrespect My name.
Wanalikosea jina langu heshima.
Na Mungu anauliza hivi.
Na Ngai akorio,
Now if you offer unto thy governor,
kama mngekuwa mnatolea gavana wenu,
I think Mungu alienda kiwango kingine cha juu.
Mungu akapanda kwenye kiwango kingine.
Kama ni hapa tungeulizana hivi.
Korwo nĩ haha tũngĩoranirie atĩrĩrĩ,
If you offer it to your best friend.
Hĩndĩ ĩrĩa ũrahe mũrata waku wa hakuhĩ mũno rĩ,
Now if you offered such kind to your best friend,
korwo no ũrutĩre mũrata waku kĩndũ ta kĩu rĩ,
leave alone the governor or the MCA or whatever. If you give the best friend, umpatie.
wachana na gavana na hao viongozi wengine, lakini rafiki yako.
I think I've gone too far. Let me come closer home.
Nimeenda mbali sana, wacha niwakaribie kidogo.
Maybe umetembea kwangu.
Nĩ wacera gwakwa.
Kama vile Kihana huwa anatembea kwangu.
Ta ũrĩa bwana Kĩhanya aceraga gwitũ.
Halafu akifika pale aona nimeingia kwa chumba cha kuku, nichague kenye kana kako karibu kukufa, kale kagonjwa.
Aingĩre one Zakari aingĩra ũguo kĩũmba handũ ha gĩcogoo kĩrĩa gĩake arute kamũgoco kangĩ.
Aona haka kakuku kweli, ai haka kanafaa pia daktari kwanza akuja akachunguze kama kako sawa kulika.
Amũthĩnjĩre tũkũkũ tũngĩ mũndũ arĩaga ahingĩte maitho.
Alafu nichinje nimwambie karibu.
Thutha wa gũgathĩnja amwĩre karibu, na nginya no karute igego nĩ kũũma.
Sasa akiangalia ile kuku akikumbuka vile ameona kana hara na nini na nini. You know, when God looked at such sacrifices,
Sijui kama unaweza mtolea rafiki yako dhabihu kama hiyo.
when looked at the dhabihu ambazo hawa watu wanatoa,
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arorire magongona marĩa andũ aya marutaga,
aliwauliza, kama mungepea gavana wenu hizi, angechukua, angeridhika nazo.
amoririe korwo nĩ gavana wanyu no mũmũhe indo ta ici.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us imagine the governor was to visit you.
Reke twĩcirie gavana no agũcerere gwaku mũciĩ,
Akwambia, Mama Dana, I want to visit where you live.
akwĩre mama Dani nĩ ngũka gũgũcerera gwaku hwaĩ-inĩ.
I believe angesema hivyo kwangu,
Ndĩretĩkia ngiuga ũguo kũrĩ niĩ rĩ,
I would do my best.
ndingĩharĩria na njĩra o ciothe,
Hata afadhali niombe ka red carpet na hapa kwa neighbor, akuje amepata nimejitayarisha vilivyo.
ona kaba thiĩ ngakombe kana ngethe red carpet na hau njũke ndĩmwarĩre,
At least akue apata place ambayo iko organized, iko a bit sawa.
nĩgetha akore handũ habangabange ũguo.
But the children of Israel,
Lakini wana wa Israeli
they were very far from this.
walikuwa wametofautiana sana na haya.
Now go continue reading that scripture, Malachi 1:6 to 2:9.
Ukiendelea kusoma hicho kitabu Malaki wa kwanza kuanzia 6 hadi Malaki sura ya pili mstari wa 9,
The Lord is speaking many things.
kuna mambo mengi ambayo Mungu anayanena.
Allow me to go very fast in the next 4 minutes so that we wind up.
Uniruhusu kwa dakika zilizosalia 4 niharakishe kidogo.
We look at the three kinds of sins that the priest did.
Tuangalie aina tatu za dhambi ambazo makuhani walitenda.
Why are we saying the priests?
Kwa nini tunasema makuhani?
Because there were those people who were to lead the others in that congregation to worship God.
Kwa sababu ni wale watu walipaswa kuwaongoza wengine kwenye nyimbo za sifa.
Amen.
Amen.
So one of the things that the priest did that was not pleasable to God,
Jambo la kwanza ambalo hawa watu walitenda na halikumfurahisha Bwana,
they offered what we call disrespectful services.
walitoa huduma ambazo ni za kudharau.
Amen.
Amen.
That is Malachi 1:6-7.
Ni kitabu cha Malaki 1 kuanzia 6 hadi 7.
Hallelujah.
Hallelujah.
Their sacrifices were disrespectful.
Kuna dhabihu ambazo walitoa za kudharau.
Amen.
Amen.
Because the Bible says they were offering those animals that were sick, those that were unclean.
Maana maandiko yanasema walikuwa wanatoa wanyama walio na najisi na wale waliolemaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the Lord saw that as abomination.
Mungu akaona hilo kama ni dhambi.
Amen.
Amen.
Now, Leviticus chapter 21 verse 6.
Mambo ya Nyakati
21 verse 6.
21 mstari wa 6.
The Bible says, when you come to offer sacrifice,
Biblia inasema wakati unakuja kutoa dhabihu,
they shall be holy unto thy God.
Zinapaswa kuwa safi zinazokubalika kwa Bwana,
And not profane the name of thy God.
lakini sio kudharaulisha neno la Bwana.
For the offering of the Lord made by fire,
Maana dhabihu ya Bwana hutolewa kwa moto.
hallelujah, and the blood of their God they do offer, therefore they shall be holy.
Haleluya. Na kile wanachotolea Mungu kinapaswa kuwa kitakatifu.
Amen.
Amen.
So that was the rule, because this dispensation was the dispensation of the law.
Hii ndio ilikuwa amri, kwa sababu huu msimu ulikuwa msimu wa amri.
So the Lord had clearly stated the animals to offer, they should be holy unto me.
Mungu alikuwa ametoa amri na akasisitiza wale wanyama mnaonitolea kama dhabihu wanapaswa kuwa watakatifu.
So when the priest acknowledged that the sacrifices that were brought there were not unclean, then the Lord was unpleased with them.
Hiyo inamaanisha ya kwamba wana wa Israeli wale wanyama waliomtolea Mungu hawakuwa wamekubalika kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
So therefore, in the book of Romans chapter 12, the Bible says, when you offer sacrifice, offer your living bodies as living sacrifices, holy, pure, and acceptable to God.
Kitabu cha Warumi kinasema ya kwamba unapotolea Mungu dhabihu, mtolee dhabihu ambayo ni takatifu inayokubalika machoni mwa Bwana.
Amen.
Amen.
So we have a responsibility to offer our sacrifices as living sacrifices, holy and pleasing unto Him.
Tuna jukumu la kutolea Mungu kafara kwa miili yetu, dhabihu iliyo takatifu na inayomfurahisha na inayokubalika mbele za Bwana.
That is to tell us there is a sacrifice we can offer to God, and it shows how disrespectful we are to Him.
Hiyo ni kumaanisha kuna dhabihu unayoweza mtolea Bwana, ionyeshe jinsi unavyomdharau.
Amen.
Amen.
You should ask yourself a question. Is the Lord pleased with your service?
Sijui kama Bwana anajiuliza kama amefurahishwa na dhabihu yako.
Hello?
Halo.
Number two,
Jambo la pili,
the priest also,
pia makuhani
they had what we call disqualified sacrifices.
walikuwa na dhabihu ambazo hazikuwa zimehitimu.
Disqualified sacrifice.
Hazikuwa zimehitimu.
Leviticus chapter 22 verse 18.
Mambo ya Walawi
22 verse 18.
mlango wa 22 mstari wa 18.
The Bible says, speak unto Aaron and to his sons and to all the children of Israel,
Biblia inasema, nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote,
that whoever be of the house of Israel or to the stranger in Israel that will offer his oblation for all his vows and for all his free will offering, which they will offer unto the Lord for a burnt offering.
waambie mtu yeyote wa nyumba ya Israeli au wageni walio katika Israeli atakayetoa matoleo yake kama ni nadhiri zao mojawapo, au kama ni sadaka yoyote ya hiari watakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Now these are the following rules that they should have observed. Number 19, ye shall offer at your own will a male without blemish.
Wakawekewa vigezo vifuatavyo kwenye mstari wa 19, ili mpate kukubaliwa mtaleta mume mkamilifu.
At your own will, if you are willing, then bring a male without blemish.
Kwa hiari yenu mlete ng'ombe au katika kondoo au katika mbuzi asiyelemaa.
Number 20, but whosoever has a blemish, that shall ye not offer,
Lakini mnyama yeyote aliye na kilema msimtoe,
because that will be unacceptable for sacrifice.
kwa sababu hilo halitakubalika kama dhabihu.
So the Lord had stated very clearly.
Kwa Mungu alikuwa ameorodhesha kwa kikamilifu.
If you continue reading even verse 22, the Bible says, the blind or the broken or maimed or having a worm.
Unapoendelea kusoma utaona kuwa wanyama wote walio nadhiri,
22.
mstari wa 22, kipofu aliyevunjika mahali au kiwete au aliye na vidonda au aliye na upele,
All those kinds of animals, don't bring them for sacrifice.
aina hizo zote za wanyama msiwalete kama dhabihu.
Amen.
Amen.
So when the children of Israel brought the blind animals,
Kwa hivyo wana wa Israeli walipoleta wanyama vipofu kama dhabihu,
those animals, that was a disqualified sacrifice.
hiyo ni dhabihu ambayo haikuwa imekubalika.
And lastly,
Na dhambi la mwisho,
that the priest did all the hand during their sacrifice was disdainful attitude.
dhambi ya mwisho ambayo makuhani walifanya ni kutoa
Disdainful attitude. You know, ile ya kutojali, kutojua.
walikuwa na huu mtazamo wa kutojali.
Yeah, they just offered sacrifice religiously.
Walikuwa wanatoa dhabihu kwa sababu ilikuwa ni lazima wangetoa.
So they lacked the sincerity of their heart in worship.
Hawakuwa wanatoa kwa moyo ulio mkujufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Their duties was just but religious.
Walikuwa wanafanya zamu zao kwa sababu ilikuwa ni lazima wangezifanya.
So such an attitude, the Lord looked at it and it was a dishonor.
Mungu akaangalia ule mtazamo akaona ni kukosewa heshima.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we may ask ourselves a question, why have we come today?
Tunaweza jiuliza swali, ni kwa nini tumekuja leo?
Why are you serving the Lord?
Ni kwa nini unamhudumia Bwana?
Is it because you have been orientated into ministry or you are serving from a free will and a heart?
Sijui kama ni kwa sababu ulitangulizwa kwenye huduma au unafanya kwa sababu kutokana na hiari yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Wakati tunaambiwa kuna kitu tunafaa kufanya,
Hĩndĩ ĩrĩa twĩragwo kũrĩ ũndũ twagĩrĩire gwĩka,
probably katika huduma,
rĩngĩ hihi huduma-inĩ
tunaifanyaga kwa moyo ambayo inajitolea ama kwa sababu ni kipindi ama ni msimu wa kuomba.
twĩragwo twĩkaga kuma ngoro-inĩ kana twĩkaga tondũ nĩ kwĩrwo twerwo.
Now when the Lord looked at their sacrifice, akaona hawa watu wananidharau.
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arorire magongona mao akĩona aya mena matharau.
May our sacrifices be holy and active and sacrifices that will be pleasing to God.
Wacha dhabihu zetu ziwe zinamfurahisha na zinazokubalika na Bwana.
Amen.
Amen.
Our sacrifices in offering, our sacrifices in giving, our sacrifices of coming even for a fellowship like this, let it be pleasing to God.
Wacha dhabihu zetu hata kama ni za kutoa ama kujitoa ziwe zinamfurahisha Bwana.
Let us not be coerced to do anything in the ministry of.
Wacha tusilazimishe kufanya jambo lolote kwenye huduma.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
There is a statement that one of our pastors always asks,
Kuna swali moja mhubiri wetu hukaa akiuliza.
that if we were to offer something here,
Kama kuna dhabihu ambayo tungekuwa tunatolea hapa,
alafu by mistake ianguke chini, ikose kuingia kwa ile kikapu ianguke chini.
then by mistake mũhothi ũcio ũgwe haha mbere rĩ,
Then usher achukue aulize, nani ameangusha hii?
nake aca arũgame orie no agũithia mbeca ici.
Mchungaji huwa anauliza, unaweza own up useme hii kweli ilikuwa yangu.
Mũtungatĩri oragia no wĩtĩkĩre uge mbia icio ciuma ciakwa.
Now, if at all you cannot own it up,
Angĩkorwo tũtingĩciĩtĩkĩra rĩ,
what about your governor?
sijui kama pia gavana wako anaweza ikubali.
Hiyo ndio kipimo. What about your governor? Before even you come to God, what about your governor?
Hata kabla ya kumfikia Bwana, jiulize gavana wako anaweza kubali?
If you are given an appointment with a governor, will you come at this time or will you be, utafika ile masaa? What about your governor, my friend?
Ukitaka kupatana na gavana wako, utafika saa ambazo umefika kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
So this is a challenge to all of us.
Hii ni changamoto kwetu sisi wote.
That our service to God, let it be pleasing unto him. Let it show honor.
Wakati tunamtolea Mungu dhabihu, wacha iwe ina heshima.
When you are in the ministry of praise and worship, let it do out of our heart.
Unapoongoza kikundi cha sifa na ibada, wacha ufanye kutoka kwa moyo wako.
Every department in this church, do you execute your duties as if with that standard of a governor? Executed with that standard of a governor.
Kila idara hapa kanisani, unapofanya jukumu lako, lifanye jinsi unaweza wafanyia viongozi wanasiasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So our Father, this morning we thank you because of your grace.
Nataka asubuhi ya leo kukushukuru kwa sababu ya neema yako.
Thank you because you are here together with us.
Ni asanti kwa sababu uko hapa pamoja nasi.
Thank you for reminding us about our sacrifices unto you.
Asanti kwa sababu ya Kumbusha kuhusu uhusiano wetu na wewe,
That you desire honor and respect.
Ya kwamba huwa unataka heshima kutoka kwetu.
Lord, any sacrifice we are continuing to offer unto thy name,
Ni dhabihu tunaendelea kutolea kwa jina lako.
May you help us that we may not disrespect your name.
Tusaidie ili tusikosee jina lako heshima.
Help us to understand the standards of your sacrifice,
Tusaidie kuelewa viwango vya dhabihu yako,
so that we may not be disrespectful unto you.
Ili tusikukosee heshima.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We honor your name.
Tunaheshimu jina lako Na pia tunakutukuza.
We glorify you. In the name of Jesus, we pray and give thanks.
Katika jina la Yesu Tunaomba na pia tunashukuru.
Amen.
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 So may the Lord be
Come on, let's lift our hands in worship. You are, you are, mighty God, you are. The oceans and the skies lift up their voice. The heavens and the earth loudly proclaim. All of creation and every nation will declare your majesty. Surely as the sun will rise, as certain remains, and even in the darkness, hey, yeah, to come. Yes, you are. Yes, you are the Lord, the Most High. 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 A million times I failed you, oh my God, but your mercy goes beyond all of my flaws. You took the lonely road to Calvary just for me. Your blood washed over me, and now I'm free forever. Yeah. The sun will rise, dawn appears, remains forevermore. Your light shines to come. We live for you, our God. Yes, you are. Yes, you are the Lord, the Most High. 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 Onye na-eme mma, ọ dịghị onye dị ka gị, the many-breasted one. Chukwu